Wivu mwingine ni wa kijinga. Wivu mwingine ni utoto. Kwa sababu achilia watu wainuke, achilia watu Mungu awatumie, achilia mtu ainue vipawa ambavyo viko ndani ya watu, Mungu aviinue, kwa sababu Biblia inasema shamba ni mengi ila watendakazi ni wachache. Sasa Mungu anasema watendakazi ni wachache, wewe hata hao wachache unaua. Oh, huyu ataimba kunizidi. Hawezi kukuzidi, nafasi yako iko pale pale. Oh, huyu atahubiri atanizidi. Hawezi kukuzidi, nafasi yako iko pale pale. Unajua injili ni kama diet, vipawa ni kama msosi. Kuna waimbaji wengine ni muhogo, una walaji wake. Kuna waimbaji wengine ni magimbi, yana walaji wake. Kuna waimbaji wengine ni kande, zina walaji wake. Kuna wengine mahindi ya kuchoma, yana walaji wake. Kuna wengine sijui matikiti, yana walaji wake. Wengine maembe, yana walaji wake. Wengine pilau wanasubiri kwenye harusi tu. Wengine sijui ni nani wanasubiri kwenye matukio fulani. Wengine ni nani. Lakini huwezi wewe mwenyewe uwe muhogo, uwe kande, uwe mahindi. Haiwezekani. Watu usijisikie vibaya kwa mahindi ya kuchoma. Unawarai, akifika kwenye mahindi anasema tu shilingi ngapi hapo? Unasema afisa huyu na suti yake. Sasa usuti mahindi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wala usijisikie vibaya kwa tikiti. Wako watu wanapenda matikiti hata kiwa barabarani. Afisa mzima anasema ni kati ya hilo. Unamwambia profesa, subiri kwanza. Yeye na matikiti hatoki, kwa sababu kila mmoja na msosi wake. Kwa hiyo na wewe kwa huduma yako hakuna atakaye kuingilia. Wateja wako wako pale pale. Amen. Ndio. Si ndio wapigaji wa vyombo? Si mnajua wako watu ambao ni mteja wa bezi tu. Yaani yeye bezi likipigwa vizuri anasinzia na kusinzia. Mwingine anataka ile soro. Ikipigwa anaisikia sawa. Mwingine rhythm. Mpaka kama inaongea hivi anaisikia raha. Mwingine keyboard ikipigwa ndo anasikia raha. Kila mmoja na vyombo vyake hapa. Msifikiri kama unakufa kesho, ili wateja wa chombo hicho wapate rhythm yake, wapate soro yake, wapate, kwa sababu sio wote wanapenda. Ukipewa keyboard piga keyboard, ikiwezekana geukia na nyuma, piga piga mpaka keyboard itikabe, kwa sababu kuna wateja wa keyboard. Kila chombo kina wateja wake. Amen. Ndio maana wako wateja wa injili za akina Mgogo. Kuna wengine hapa mmefunga maduka. Unasema kwa Mgogo duka linafungwa. Kwa Mgogo natoka kazini. Kwa Mgogo nafanya hiki. Yule bwana jembe. Lakini wako watu wengine hata wana habari kabisa. Mgogo yupo? Oh, sawa. Hana habari kabisa. Wala hana interest kabisa. Hata wakimrushia clip anafuta hapo hapo. Yaani hana hata muda wa kuiangalia. Wakati wewe unakopa na bando ili usikilize, unasema ana nini huyu jembe huyu leo? Amerusha mawe gani hapa, ngoja niangalie. Wakati wenzio wanafuta hata bila kuangalia. Kwa hiyo hata mimi sipo kwa ajili ya watu wote. Wako watu Mungu alionipa. Wako watu ambao Mungu amependa niseme nao. Hao ndio ninahubiri kama mwenda wazimu, kwa sababu najua wako watu wanatamani injili ya Mgogo, wanatamani waipokee, ibadilishe maisha yao. Ndio maana hata wakiwa watatu wanne, jamaa mmoja alinikuta kijijini na hubiri. Kakikundi ka watu kamekaa hapo tu. Wako watu hawajazidi 7. Na twanga injili ya kufa mtu. Yeye wenzake pale wanabarikiwa, yeye anacheka, hana mbavu. Anasema yani Mgogo, yani unahubiria utafikiri watu wako 2000, watu wakati. Namwambia Bwana, hawa wengine hapa wametoka mbali, wamesikia nitakuja. Hawa hata kama wako watatu wanne, wamenifuata kutoka mtu. Angalia ufunuo Mungu alioweka ndani yako. Hubiri kama utakufa kesho.